Tofauti kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ukiendelea kutokota, Ruto sasa anaonekana kuchukua mkondo tofauti wa kumjibu hadharani rais katika vita vyao. Kwa siku za hivi karibuni, Ruto amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa kauli zake dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, kinyume na jinsi amekuwa akinyenyekea katika mikutano ya hadhara. Mwandishi wetu wa habari Chris Thairu na taarifa hii.
Wakati wowote Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanahudhuria hafla yoyote pamoja, naibu wa rais huwa mwenye utulivu, mnyenyekevu na mwenye heshima, haswa anapomwalika Rais Kenyatta kuhutubia umma licha ya tofauti zao za kisiasa.
It's now my duty to request our President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, to come and make his remarks. Mr. President, sir. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, to make his statement and continue the program from there. Your Excellency, sir.
Punde tu baada ya kuagana, Ruto huanza kufurukuta na kutapika yote yanayomkera moyoni katika mikutano ya hadhara, hususan katika makazi yake ya Karen, lakini akiepuka kumkabili Kenyatta moja kwa moja. Lakini sasa inaonekana hilo limebadilika na mtindo sasa ni kupitia mitandao ya kijamii kumjibu Rais Uhuru Kenyatta wakati wowote wanatofautiana kisiasa. Ya hivi majuzi ikiwa wakati Ruto alimkashifu rais baada ya ripoti kuwa angeunga mkono kinara mmoja wa NASA katika uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya mawasiliano Barrack Muluka, naibu wa rais anastahili kutumia fursa ambayo wako pamoja na rais kumfokea hadharani.
Deputy President William Ruto now needs to bite that bullet and to tell His Excellency the President that no, this was not our dream. This was not the Jubilee dream. You have gone astride and I will no longer agree with you.
Huku akiwa na wafuasi milioni 3.9 katika mtandao wa Twitter na wafuasi milioni 1.7 katika ukurasa wake rasmi wa Facebook, naibu wa rais ana kikosi cha waandishi wa blogi wakiongozwa na Dennis Itumbi wanaoendeleza ajenda yake kwenye mitandao ya kijamii.
The notion that the friendship has ended is not true, because there was never any friendship between the two. There was only and always a marriage of convenience. William Ruto was always a special purpose horse whose role was to deliver Uhuru Kenyatta to State House, and which he did.
Kwa upande wake, rais aliamua kufunga akaunti zake kwenye mitandao ya kijamii kwa misimamo kuwa majibu yaliyokuwa yakitolewa na Wakenya sio ya kujenga bali ni matusi na ya kuwagawanya wananchi.
President Trump was particularly outstanding for using Twitter. But the tweet message goes with the passion of the moment. You are responding to an emerging situation. You do not have the opportunity to process your thoughts and to see whether they are properly measured.
Uhasama kati ya rais na naibu wake ulianza pinde tu rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walipozika tofauti zao za kisiasa mwaka 2018. Chris Thairu, KTN News.
Na wagombea wakuu wa